Wewe kuposti yule mtoto wa ANTEZEKIEL ni wa kwako.
Mimi nadhani 40 ya mtoto inakuja, basi tukutane kwenye hiyo 40 ya mtoto, tutajua kila kitu.
Wewe na anti mshakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Anti mimi nimetembea naye
Na umewahi kuwa naye kwenye mahusiano kwa muda gani?
yule mzazi mwenzangu yule, yule ni mzazi mwenzangu anti. Menele, kwa sababu jina la Norman nimelitoa mimi.
Unajua hadi jina vizuri.
Yeah, Norman nimelitoa mimi Norman. Jamani, nimechoka. Haya maswali naona kabisa yanaenda kutetelesha ubalangu la sasa hivi.
Lazi cute na wewe.
Kaja Zicute tena. Wewe sio Zicute hata Zainabu Mchombola.
Bado upo na anti ama upo na Zcute tu?
Wanangu wote sasa hivi. Wanangu.
Wote umeachana nao ila yule mwingine ni mzazi mwenzako.
Anti mzazi mwenzangu, atabaki kuwa mzazi mwenzangu na muheshimu. Mengine mengine ya changamoto tu za ujana, lakini bado natakiwa kuendelea kumheshimu na yeye anatakiwa kuendelea kuniheshimu kama baba wa mtoto wake. Yeah.
Wewe na Kusa ni washikaji.
Kusa mwanangu ya.
Na mnajua mmeshare.
Jamani, sasa saa ngapi?
Mambo tunaona kuwa Stan Bakora ameamua kufunguka haya kuhusiana na mtoto ANTEZEKIEL. Mtoto huyu mpaka sasa hivi amekuwa pasua kichwa, anaumiza vichwa vya watu, kila mtu anataka kujua mtoto huyu ni wa nani. Tetesi zilikuja kuwa mtoto huyu baba yake ni Kusa, na Kusa alionekana kumposti mtoto huyu baada tu ya kuzaliwa na kusema maneno mazuri ya mtoto huyu na kumshukuru Mungu. Lakini ANTEZEKIEL yeye alikanusha hilo kuwa mtoto huyu sio wa Kusa, bali watu wasimfuatilie maisha yake, wamuache na watajua tu. Basi leo hii Stan Bakora ameamua kulivaa hilo na kusema kuwa mtoto huyu ni wa kwake, ametumwa au vichekesho vyake tu kama tunavyomfahamu Stan Bakora, ama anamaanisha hiki anachokisema. Stan Bakora tunafahamu ni mtu sana wa vichekesho, wa utani mwingi, lakini leo amehojiwa na media fulani hivi, amekiri mwenyewe kwa kusema mtoto huyu ni wa kwake, kama hapo mwanzoni alivyokubali kuwa ANTEZEKIEL yeye ni mzazi mwenzake na atabaki kuwa mzazi mwenzake na hana mheshimu. Sijui kama kuna ukweli hapo ama ni maneno tu ya Stan Bakora ya kuamua kufurahisha watu na kuchekesha. Lakini lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Stan yeye amesema tusubiri siku ya 40 ndipo mtajua ukweli zaidi. Ila yeye amekubali kwa mtoto ni wake na jina la Norman ametoa yeye mwenyewe. Ndipo watu wakamwambia hata jina kuwa unalifahamu? Akasema nitaachaje kulifahamu wakati mimi ndio nililolitoa? Mimi ndo baba wa mtoto Norman. Kama hutaki subiri siku ya 40 ili uweze kufahamu. Na zimebaki siku chache tu ili 40 hiyo ya mtoto huyo iweze kutimia. Hapo najua kila mtu yuko attention kutaka kufahamu nini ambacho kina ukweli ndani yake, baba ni Kusa ama baba ni Stan Bakora. Lakini Kusa alimposti mtoto huyu, tukumbuke alipozaliwa tu, na akaunti yake ya mtoto huyu walioifollow ni Kusa na mama ANTEZEKIEL. Hapo moja kwa moja watu ikawaonyesha kuwa hao ni baba na mama. Lakini leo Stan Bakora ameibuka hivyo na kudai kuwa Norman mtoto wake yeye amezaa na ANTEZEKIEL. Sijui sasa ni kweli ama vichekesho vyake, hapana. Stan Bakora aliulizwa yeye na Kusa wana urafiki, akasema ndiyo, Kusa ni mtu wake wa karibu na ni marafiki. Sasa sijui Kusa amemtuma ama amesema hivyo kwa ukweli, na akaulizwa anafikiriaje hilo Kusa kutembea na ANTEZEKIEL, akujibu chochote, akacheka tu, akaambia naomba mniache, mtaniharibia mahusiano yangu ya sasa. Hayo ni maneno ya Stan Bakora kwa kusema mtoto wa ANTEZEKIEL ambaye ni Norman ni mtoto wake. Mtoto huyu sasa hivi anaumiza vichwa sana watu, kila mtu anataka kujua baba mtoto huyu ni nani, baba mzazi rasmi ni nani? Maana kila mtu mimi baba, mimi baba, mimi baba. Je, yupi wa ukweli? Yupi ni sahihi? Nani baba halali? Kila mtu anataka kufahamu. Anti mwenyewe Hafunguki hata. Maybe siku ya 40 atafunguka. Tufahamu hapa duniani hakuna siri, vitu vitafichwa na vitafichuka tu. Kwa hiyo kama kweli baba ni Stan Bakora tutafahamu, na kama baba ni Kusah tutafahamu. Kama baba ni Stan Bakora, kwa nini mtoto toka amezaliwa hakusema chochote? Kama tunavyomjua Stan, akae tu kimya alivyokuwa na sifa zake. Mbona leo amesema? Sasa sijui kama kuna kamchezo kanaendelea hapa ama wanataka siri yao isiendelee kufichuka, sijui, ila siku ya 40 yote yatakuwa wazi. Hii Rau Media tutakuletea yote ambayo yatajiri siku hiyo ya 40 ya mtoto Norman. Tuisubiri kwa hamu sana hii siku, na siku hiyo ikifika usiwe mbali na simu yako. Nitakuletea taarifa hizo mapema zaidi ili uweze kufahamu, uondokane na huu mkanganyiko. Najua unajiuliza sana hapo na una shauku kubwa ya kutaka kujua upi ukweli hapo. Kipi cha kilichokuwa cha ukweli? Baba ni yupi? Norman? Baba wa Norman ni yupi? Stan Bakora ama Kusah? Hebu tusubiri. Lakini watu wanasema mtoto ni mzungu ambaye amefuata rangi ya baba yake ambaye ni Kusah. Sasa Stan yeye ni maji ya kunde tu, sio kama Kusah, na mtoto ni mweupe sana, na tunafahamu ANTEZEKIEL yeye sio mweupe, ni mweusi. ANTEZEKIEL ni mweusi, na ndio maana hata mtoto wake wa kwanza ambaye ni Cook naye ni mweusi, amefuata kwa mama na kwa baba yake ambaye ni Mose Iyobo, wote ni weusi, lakini huyu ni mzungu. Tunafahamu labda rangi ya utoto, lakini rangi hii mpaka sasa hivi anakaribia 40 haifutiki, iko tu vile vile. Kwa hiyo moja kwa moja hapo utakuwa jibu unalo mwenyewe, umeona hapo mtoto ni wa nani, baba ni yupi. Stan labda na yake tu sijui, lakini huwezi jua, maana lisemwalo lipo, kama alipo basi laja. Maana Stan yeye sio tahira ambaye toke tu huko akurupuke na kudai mtoto ni wake. Ana akili zake timamu na ameamua kufunguka hayo mwenyewe pasipo kulazimishwa na mtu yeyote. Kumbuka tu ni Rau Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Utanitumia ujumbe wako wewe hapo, unaona yupi baba halali wa mtoto huyo ambaye ni Norman kupitia Instagram account yangu ambayo ni Komba Jacqueline. Utaandika Komba kisha utaandika JCKLN, utakuwa umetisha. Mimi sina la ziada, kwa heri.